Jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Bwana Yesu, asante kwa pendo lako ambalo wewe Mungu umetupa katika maisha haya. Umetupa siku ya leo, siku mpya ambayo Mungu ni tarehe 1 ya mwezi wa 10. Adhima yetu moyoni, tunatamani Mungu tukutane na wewe kila siku jioni saa 12:30 hadi saa 1, tuzungumze na wewe, tukuambie mambo ambayo Bwana umeyatenda kwa miezi 9. Na Bwana, kwa yale ambayo Mungu umeyadhihirisha kwenye maisha yetu na umetuonyesha upendo mkubwa sana. Lakini tutaomba kwa ajili ya huduma na kazi mbalimbali ambazo Mungu umeturuhusu kuzitenda. Tutaombea waliochoka, tutaliombea kanisa lako, tutatupa vibali kusafiri kuanzia leo tarehe 1. Tutapita katika mambo mbalimbali, lakini Mungu tutasafiri mpaka mwezi wa 12. Baba, utupe neema. Wakati tunaomba, Bwana utaendelea kututafakalisha neno lako la uzima, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Watakatifu, tukiwa tumesimama, naomba tu nikupe mwongozo huu mdogo mfupi ambao ni wa muhimu tunapoendelea. Watakatifu, wakati tunaendelea na maombi haya ambayo leo tunayaanza safari, na ninakushukuru Mungu kwamba wewe umekuwa limbuko siku ya kwanza kwenye maombi haya. Neno ambalo tutalitafakari, pata muda wa kusoma kitabu cha Yuda, ukimaliza unarudia na unamuuliza Mungu, wapi Mungu anataka ufanye, ni sehemu ipi Mungu anakusemesha, ni nini Mungu anataka kitokee kwenye maisha yako kupitia hiki kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba tunakitafakari, tunaomba tunakitafakari, lakini namna ya kujifunza kitabu hiki tutakutana nacho kwenye semina. Lakini ninahakikisha kwenda kufika kwenye semina kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu atakuwa ameshavitenda kwa kusoma hili neno. Naomba ulisome, yani usiwe unakuja kwenye maombi haujasoma kitabu hiki. Kuna vitu kadiri unavyosoma, kuna kila ambacho Mungu atakuwa anazungumza na wewe kila siku. Soma mara kadhaa, rudia, hata kama uone kama Biblia nyingine haipo. Lakini kwa hii miezi hii, hebu ufanye kuwa wimbo wa hivi vitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awe mwema kwako, akujalie baraka. Na kusudi kubwa tunalolitafuta hapa ni kuishindania imani. Watakatifu, naomba niwaambie, unapoona wimbi la watu wengi wanapenda dhambi, uelewe wanaomtafuta Mungu ni wachache. Kwa hiyo unatakiwa uchukue nafasi kubwa kumwelekea Mungu, maana ndiko kuliko na nafasi. Kama upande wa dhambi watu wanajaa, nenda upande wa Mungu, nafasi zipo, ili upate nafasi ya kufanya kazi. Kwa ninakuomba, mwambie Mungu mambo mbalimbali ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Mweleze Mungu juu ya maisha yako. Yaangalie Mungu aliyoyafanya tangu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, jana tarehe 30, kwamba Mungu amefanya nini juu yako, yapi yamebakia, ili uanze kutengeneza mpango kazi wa mwaka 2026 utakaoenda nao. Lakini yapi Mungu anataka ufanye na haujayafanya kwa asilimia, utamwambia Mungu, samahani, unisamehe, lakini ninaomba. Na ikiwezekana vitu vingine uanze kuvifanyia kazi ndani ya hii miezi wakati tunaomba. Kama ulikuwa muombaji, rudisha huduma yako. Kama ulikuwa unafanya kazi yoyote kanisani, irudishe. Mimi nina uhakika kwenye hii miezi kuna kitu Mungu anafanya, kitu cha ajabu. Kama kuna watu unawajua ulikuwa unaabudu nao leo hawaji kanisani, mwambie Mungu awalete waje. Mwambie Mungu atende. Yaani kila ambacho unakiona, kuwa free.
Mungu akikupa neema ya kufunga siku 2 au 3 au ngapi, it is okay. Yaani namna ambavyo Roho Mtakatifu anakuongoza. Sasa ninawaomba waimbaji wangu tupate pambio moja la kusifu, na baadaye mtuingize kwenye wimbo wa kuvuta, na kisha tunaenda kwenye maombi. Tafadhali. Dakika 5 kusifu, dakika 3 kuabudu, na kisha watu tunaingia kwenye maombi. Achilia moyo wako kwa Bwana. Mruhusu Mungu azungumze na wewe. Mpe nafasi Bwana.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata oh, nitaimba haleluya asubuhi, hey,
Nitaimba nitaimba haleluya
mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata oh, nitaimba
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba
nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata oh, nitaimba
Nitaimba haleluya
ya asubuhi, imba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Wosa wosa. Shangilia sana Yesu. 1 2 3, wosa. Hey. Hallelujah. Oh, nitaimba imba haleluya asubuhi, haleluya, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake, wa kupanda, wa kuvuna, wa kucheka na wa kulia. Haleluya, nina wimbo wa kila wakati na kila majira, wimbo wa nyakati zote na majira yote. Wimbo ni ale, oh, nitaimba imba haleluya, nitaimba hey, haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya. Imba sisi sote, sisi sote ni kazi, kazi ya mikono yako, tumeumbwa na wewe e Baba, kwa mfano hey. Imba sisi sote, si sote ni kazi, ni kazi ya mikono yako, tumeumbwa na wewe oh, kwa mfano hey. 1 2 3, wosa. Hello. Shangilia tena Yesu.
Wosa, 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 wosa. Imba sisi sote. Haleluya.
Sote
Oh, ni kazi ya mikono yako, tumeumbwa na wewe Baba kwa mfano, mfano. Imba sisi sote, sisi sote, ni kazi ya mikono yako, tumeumbwa na wewe Baba kwa mfano. Haleluya. Mfano wako sisi sote, sisi sote, ni kazi
ya
mikono yako, tumeumbwa na wewe oh, kwa mfano wako. Pate nafasi ya kusogea mbele ya kiti cha enzi. Nasi kia kuitwa na sauti yako nika safiwe kwa damu ya kwangikwa kwako. Nasikia kuitwa, nasikia kuitwa na sauti yako Bwana, na sauti yako nika safiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako. Nasikia kuitwa tena Bwana, nasikia kuitwa na sauti yako, na sauti yako, uti yako nika safiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, ya kwa haleluya, kwako nimesogea, nimesogea mtini pako Yesu, mtini pako ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako nimesogea, nimesogea mtini pako Yesu, haleluya, mtini pako
Mbele za Mungu, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana, ninajinyenyekeza mikononi mwako, nasi tunatubu kwa ajili ya kanisa ambalo wewe uliliumba na kulitengeneza mahali hapa. Kanisa lako ambalo Mungu uliliita na watu mbalimbali ukawapa neema na nafasi ya kuishi na kuonekana katikati yako. Tunahitaji rehema Bwana katikati ya watoto uliowaita kwa neema na kwa baraka kutoka kwako, ya kwamba Mungu ulikuwa na kusudi katika mioyo yao, ulikuwa na kusudi katikati ya adhima zao, ulikuwa na kusudi katikati ya mipango yao, ulikuwa na kusudi katikati ya uzao wao. Lakini Mungu bado hawajatembea kwa namna walivyokusudia. Tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase, tunaomba utukubali. Tunahitaji rehema yako, maana kuna wakati ulitaka tuhubiri hatukuhubiri. Kuna wakati ulitutaka tutoe hatukutoa. Kuna wakati ulitutaka tutembee hatukutembea. Kuna wakati ulitutaka tuende hatukuenda. Kuna wakati ulitaka tuimbe hatukuimba. Kuna wakati ulitutaka tufanye matendo mema hatukutenda. Hatujasimama kama unavyotaka Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba kibali, tunaomba utakaso, tunaomba kukubaliwa na wewe. Kuna mambo uliyaweka kwenye maisha ya kanisa, uliyaweka kwenye familia, uliyaweka kwenye vikundi, uliyaweka kwenye idara, uliyaweka kwenye watu mbalimbali, uliyaweka kwenye viongozi, uliwaweka kwa wanawake, uliyaweka kwa wanaume, uliyaweka kwa watoto, uliweka kwa wazee, uliweka kwa vijana. Lakini Bwana, hatukutenda kama ulivyokusudia, hatukufanya kama ulivyokuwa unataka, tulienenda kinyume na kila ambacho Mungu ulikusudia. Tunaomba rehema zako Bwana, ukatusamehe sisi na uzao wetu, sisi na watoto wetu, sisi na familia yetu, sisi na uzao wetu, sisi na wote uliotuita kwa jina lako. Rehema zako Bwana ni za muhimu kwenye maisha yetu. Nenda Bwana ukatutazame, nenda Bwana ukatusamehe, nenda Bwana ukatuachilie na kutuondoa mahali ambapo tumenata, tumekwama, mahali ambapo tumeshindwa kutoka, mahali ambapo hatuwezi kuseka, mahali ambapo hatuwezi kufika. E Bwana, wewe mfalme na Mungu wa Israeli, ujulikane kuwa una haki pale unapotoa hukumu zako. Bwana, tunahitaji neema. Bwana, tunahitaji baraka. Bwana, tunahitaji mamlaka kutoka kwako. Nenda ukalitakase kanisa, nenda ukalisamehe, nenda ukalirudishe katika hali yake ya kawaida kwa idadi na kwa namna vile ya vipawa ambavyo Bwana umetujalia. Ni jioni nyingine ambayo Mungu umetupa neema. Sisi tunatembea machoni pako siku ya leo tunapoanza maombi haya ambayo Bwana tutatembea nayo, ambayo Bwana tutakuwa nayo, ambayo Bwana tutakuja kwako, ambayo Bwana tutakuhitaji. Uwe pamoja na sisi, usituache, usitupungukie, usiwe mbali na sisi katika safari hii, maana tunataka kukuomba wewe, maana tunakuhitaji wewe. Ukalirudishe kanisa mahali pake, ukawarudishe watu katika maeneo yao, ukamrudishe kila mtu sehemu alionayo. Wapo waliochoka, wapo waliokata tamaa, wapo waliokimbia, wapo walioumizwa, wapo ambao hawawezi kutembea, wapo ambao hawawezi kusimama. Bwana Yesu, ninahitaji neema yako ya kwamba Bwana utasimama, ya kwamba Bwana utatembea. Ni majira ya kurejesha, ni majira ya kuponya, ni majira ya kubadilisha, ni majira ya kuokoa, ni majira ya kuumba, ni majira ya kuleta watu kwako. E Bwana, ni nyakati ambazo Kristo tunahitaji kukuona kwa macho, kwa uweza wako, kwa nguvu zako. Tunakutaka Bwana pamoja na nguvu ulizonazo, ukajidhihirishe katika kanisa lako, ukatende kwa matendo ya Roho Mtakatifu katikati yetu, tunapokunyenyekea, tunapokuita, tunapokutafuta, tunapokuambia, tunapokuomba, tunapokuimbia na tunapotafakari yale ambayo Bwana umeyatenda, yale ambayo Bwana umeyaonyesha. Wewe ni Mungu uliyetupitisha katika vipindi Machozi, ulitupitisha kwenye vipindi vya furaha, umetupitisha kwenye vipindi mbalimbali, hata wakati ule ambao tulikuwa hatuwezi kulingana na wewe, tulikuwa hatuwezi kukaa kwenye kiwango chako, tulikuwa hatuwezi kukaa kwenye mipango yako, lakini Bwana ulitubeba, Bwana ulituinua, Bwana ulitusogeza, Bwana ulitutendea. Ewe mfalme, haukuwa mbali na kanisa lako, ulikuwa pamoja na sisi, nasi tunajongea machoni pako, tunakubali ya kwamba ndiwe wewe tuliyekuomba mwezi wa 12, ukasafiri pamoja nasi tukaumaliza. Tukaingia mwezi wa kwanza, ulitembea pamoja na sisi, haukutupungukia. Wenzetu tuliiona neema yako. Ulisafiri nasi mwezi wa pili, tuliiona neema na nguvu yako. Tulisafiri mwezi wa tatu, tuliiona baraka na kazi yako. Tulisafiri mwezi wa nne, tuliona muujiza, tuliyaona maajabu, tuliyaona mapenzi yako. Haukutuacha Bwana Yesu. Ulitembea nasi mwezi wa tano, haukunyamaza kimya mfalme. Uliongea na sisi, uliongea na watoto wetu, uliongea na wazee wetu, uliongea na viongozi wetu, uliongea na kanisa lako. Bwana, haukutuacha. Ulitembea na sisi mwezi wa sita, Bwana, mwanzo wake hadi mwisho wake. Bwana ulitubariki, ulitupatia vipindi mbalimbali, tulitembea pamoja navyo, tuliiona neema sisi na watoto wetu, tuliiona baraka, tukayaona matendo yako makubwa. Bwana, hukuchoka, ulisafiri nasi mwezi wa saba, haukutuacha kama tulivyo, pamoja na maisha ya kiangazi, lakini Bwana ulitupa maji pamoja na kiangazi. Bwana ulitunemesha, ulitembea sisi ukaenda nasi mwezi wa nane. Neema yako ilisimama, nguvu yako ilitikisa, mapenzi yako yalikaa, nguvu yako ilikuwa pamoja na kila mtu ambaye Bwana aliendelea kukunyenyekea na kukuita. Ndivyo ulivyotembea pamoja na sisi mwezi wa tisa, tangu tarehe ya kwanza mpaka jana tarehe 30, kwa neema, kwa baraka, kwa nguvu, kwa kila namna. Ulitufuta machozi nyakati za kulia, ulitutia moyo wakati wa kukata tamaa, ulifanya vitu mbalimbali. Kuna watu umewapa ajira, kuna watu umewapa kazi, kuna watu umefungua biashara, kuna watu umewasaidia kumaliza chuo, kuna watu unawawezesha kuingia chuoni. Kuna kila namna ya matendo makubwa ambayo wewe Bwana Mungu wa Israeli unayatenda, unayaonyesha, umeyasimamisha katikati ya maisha yetu. Kuna watu wanatembea na uzima wako, wanatembea na baraka zako, wanatembea na kazi zako. Wapo uliowaingiza kazini, wapo uliowaita kuwapa utume, wapo uliowaita kuwapa ukuhani, wapo uliowaita kuwapa nafasi. Bwana ulijidhihirisha wala haukuwa mbali. Kwa kuwa neema yako Bwana inatutosha nyakati zote, wewe unatuhudumia. Hakuna muda wa kupungukiwa, bali tunakuwa na vitu vingi machoni pako, maana wewe ni Mungu unayetembea pamoja nasi. Ndivyo tunavyokuhitaji Bwana, ya kwamba Bwana utalisaidia kanisa la AIC Kalangalala, utasimama pamoja na Yesu mshindi, utaonekana katika mitaa na jumuiya zake, utaonekana katika nyumba mahali wanapoishi, waliojenga, waliopanga, wanaoishi kwenye nyumba za bure na wanaoishi kwenye nyumba zao wenyewe. Bwana utasimama katikati yao, utawabariki katika maeneo yao, utawaita na kuwaleta. Waliochoka utawarudisha kanisani, waliolala utawaamsha, walioacha vipawa vyao utavichochea kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunatamani kukuona Mungu kwa namna ya tofauti ambayo wewe Mungu utatenda, kama vile unavyotuhudumia, kama vile unavyotupa mahitaji, kama vile unavyotupa afya, kama vile unavyotupa kukua, kama unavyotupa nafasi ya kuzeeka, kama unavyotupa nafasi ya kuwa vijana, kama unavyotupa nafasi ya kutoka kwenye utoto kwenda kwenye utu uzima, ndivyo utakavyotuhudumia miezi iliyobaki, miezi mitatu iliyobaki kwa ajili ya mwaka huu. E Bwana, wewe mfalme, Mungu wa mbinguni uliyeziumba mbingu na nchi, usiyepungua kitu, tuko machoni pako, tunaombea neema yako ya kwamba Mungu utasimama, Utawawezesha watu kuyatambua matendo ya Mungu anayoyatenda, nguvu za Mungu zinazoonekana. Japo shetani anatuumiza, anatutesa, ametuliza kwa mambo mbalimbali, lakini ushindi wako Kristo unaendelea kuonekana. Tunakataa roho za uchawi, tunakataa roho za uzinzi, tunakataa zinaa, tunakataa uongo, matendo ya dhambi, kazi za mpinga Kristo tunazikataa katika jina la Yesu. Upendo wa wengi kupoa, Bwana tunaachilia uamsho, Bwana tunaachilia Roho wako Mtakatifu, yeye anayeishi, yeye anayetembea, yeye anayefanya, yeye anayekaa, yeye anayeinua, yeye anayejua, yeye anayefahamu katika maisha, mienendo yetu. Acha watu wakimbie giza, acha watu waikimbilie nuru, waache watu walete kwenye neno lako, acha watu ukawapande katika neno lako, acha watu ukawageuze nia zao, acha watu ukawalete waliokuwa wanaomba, waliokuwa wanahubiri, waliokuwa wanaimba, waliokuwa na ndoa zao, waliokuwa na biashara zao, waliokuwa na kazi zao, waliokuwa na mipango yao, waliokuwa na vitu mbalimbali, waliokuwa na ndugu, waliokuwa na jamaa. Nenda Bwana ukarejeshe kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini, kutoka kusini. Bwana utarejesha, Bwana utatuleta, Bwana utatukusanya, Bwana tutaonekana tena mbele za macho yako, maana wewe ni Mungu, haujapelea hata siku moja, hautapungua hata siku moja. Neema yako ni kubwa, wewe unatenda uliotujibu tunayaona kwa macho, tunayoyahitaji tunaamini utatupatia, yanayopelea kwako tayari yameshaandaliwa. Sisi tunakusubiri tu Bwana ukatuletee, tunasubiri utuletee, tunasubiri Bwana utuonyeshe, tunasubiri Bwana ututendee. Mruhusu Roho Mtakatifu atende kazi katika mioyo ya watu, ara waliopoa, au waliokata tamaa, waliochoka. Tunahitaji kuiona neema yako, tunataka kulielewa neno la uzima kwa jina la Yesu. Toka shetani, achia maisha yao. Wasiopenda neno, kutana nao katika jina la Yesu. Shetani unayeiba neno kwenye mioyo ya watu, kiwango cha kukata tamaa, toka achilia maisha yao kwa jina la Yesu. Toka achia maisha yao, achilia waliokamatwa magonjwa, toka achilia wanaotamani kupakata kuwa na watoto. Bwana Yesu, achilia neema hiyo kwa jina la Yesu. Shetani, toka achia maisha ya watu kwa jina la Yesu. Liachie anga la Geita, achia anga hili lote, achilia anga hili, watu watamani kukutana na Bwana, watamani kumuona Bwana, watamani kumuona Bwana, watamani kumuona Bwana, watamani kumuona Bwana, wakimbie kwenda kwa Bwana katika jina la Yesu. Acha shauku za watu zitembee, acha shauku za neno zikae, acha watu wamuone Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa viunga vyake vyote tunatamani kukuona Mungu ukihudumu, tunatamani kukuona Mungu ukifanya katika jina la Yesu. Acha ubebe mapungufu yetu, acha utufundishe kwa neema yako, acha utunyenyekeze katika mamlaka yako, acha ututembelee katika nguvu zako. Tunakataa mamlaka na mateso, tunakataa nguvu zinazotuzuia, tunakataa, tunafufua vipawa na vipaji, tunafufua huduma na kazi katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unaishi, wewe ni Mungu unatembea, wewe ni Mungu unakaa. Najua Ibilisi ana hasira na vitu vingi katikati ya kanisa lako. Bwana, nenda ukasimame kama vile Balaki aliyesimama kuwalaani wana wa Israeli. Bwana alishindwa, maana neema yako ilikuwa juu yao. Ndivyo Bwana unavyowaokoa watu, kuwatoa katika mashimo, kuwatoa katika changamoto, kuwatoa katika shida. Waache watoke kuzimu, waache watoke kwenye mashimo, waache watoke kwenye dhambi. Acha wakukimbilie Bwana, acha msalaba, acha wazione nguvu zako, acha waone neema yako. Hawatataabika tena, bali wataimba neema yako. Watapanda mlima wa Sayuni, wataingia mlima wenye matumaini, wataingia Golgotha, watamuona Bwana aliyejaa neema, aliyejaa unyenyekevu, aliyejaa upendo, aliyejaa mamlaka, yeye anayehudumia, yeye anayeponya, yeye anayeinua, yeye anayetengeneza upya. Acha urudishe usingizi wa watu ambao walikuwa hawalali leo, acha walale usingizi mnono. Acha Bwana ukawatendee. Roho ya mauti ninakataa, roho ya mauti ninaikataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia, acha watu wako wakutumikie, acha watu wako wakuinue, acha watu wako wakuimbie, acha watu wako watembee na wewe katika jina la Yesu. Bwana unaponya, Bwana unageuza, Bwana unabadilisha. Tupe muda wa kuimba, tupe muda wa kukutukuza. Bwana, rejesha waombaji wako katika kanisa lako, rejesha walinzi katika nyumba yako, rejesha walinzi katika nyumba yako, walioibiwa wakarudishwe tena katika jina la Yesu. Rudisha mahusiano ya watu, rudisha mipango ya watu, rudisha maono ya watu, rudisha madeni ya watu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakutamani Bwana, natamani kuona neema yako, natamani kukuona kwa upya, natamani kukuona kwa mara nyingine, nakutamani kukuona Bwana, wewe unayewajaza watu nguvu yako, wewe unayeokoa, wewe unayebadilisha, wewe unayefungua katika baraka, katika mamlaka, katika nguvu, katika upendo. Bwana, utatembea nyumba kwa nyumba, kitongoji kwa kitongoji, chumba kwa chumba, sebule na majiko, utaenda mpaka sito, utatembea barabarani, utatembea sokoni, utatembea maeneo yote. Bwana tembea, Bwana tembea, lete watu wako katika nyumba, lete watu wako katika kazi, lete watu wako katika utukufu, lete watu wako katika nyumba. Bwana lete, ita watu kwa sauti waje wakusikie wewe Bwana unayewahitaji watakatifu. Waite wanawake na wanaume, waite vijana na wazee, waite kutoka kwenye malika yao, kutoka kwenye makundi yao, kutoka kwenye kazi zao, kutoka kwenye shughuli zao, kutoka kwenye maeneo yao. E Bwana, nenda ukawaite, nenda ukawalete, nenda ukabadilishe. Wengine wako baa, wengine wako kwenye madanguro, wengine wako chopsi, wengine wako maeneo mbalimbali. Bwana, nenda ukawaite, kalitume neno lako. Wakati Bwana tunahitaji kuishi ndani ya imani, tunahitaji kushinda kwa njia yako Bwana, katika jina la Yesu. Waite watu waombe, waite watu wakutumikie, waite watu wayatoe maisha yao, waite watu watoke waliokata tamaa. Wengine wanawaza kufa leo, wengine wanawaza kukimbia, wengine wanawaza kutoroka. Ailisha safari zao, nenda ukawalete upya, nenda ukawalete kwenye nyumba yako, nenda ukakae nao katika utukufu wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka shetani, achilia maisha ya watu, toka, achilia maisha ya watu, toka, achia maisha ya watu kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha ya watu kwa jina la Yesu. Achilia uzima, acha uponyaji, achia ukombozi, achia mabadiliko, achia mgeuko, achia watoto wako waje kwako. E Bwana, utufanye kuwa limbuko, utufanye kuwa baraka, utufanye kuwa watoto wako walio na mipango bora, walio na mipango inayoeleweka, walio na kazi zinazoeleweka, wanaojua matendo yako, wanaojua kazi zako. E Bwana, uturehemu. Bwana utukumbuke, Bwana ukatutazame, Bwana ukatuangalie. Ewe Bwana, rudisha maisha yetu Bwana.
Walioteswa na mahusiano, Bwana nenda ukayarejesha upya, nenda ukatengeneze. Tunakataa shetani kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka shetani kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia magonjwa kwa jina la Yesu, toka, achia kila eneo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti hai, toka, achia, achia mipaka yote, toka, achia mipaka yote, achia kila maeneo, achia mambo yaliyofungwa, rudisha vipawa vya kanisa katika jina la Yesu. Virudishe vipawa vya kanisa mahali vilipo, rudisha kwa jina la Yesu, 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 rudisha kwa jina la Yesu. Neema yako Bwana inayowajaa watu, Bwana ukatende yanayohitajika, Bwana ukasimame mahali pale. Tunatamani kuona mwanzo wa leo kuwa unazaa baraka, kuwa unazaa matokeo. Natamani kuliweka wakifu nyumba yako, nyumba ya sala, nyumba ya baraka. Kila anayekanyaga katika nyumba hii acha barikiwe, acha afunguliwe, acha awe mzima, acha achane na matatizo yake. Kila anayeingia katika nyumba hii tangu leo, tunahitaji neema yako. Nenda uponye, nenda usamehe, nenda ubadilike. Hakuna mtu atakayekuja mgonjwa akarudi anaumwa. Achilia kansa, achilia kisukari, achilia kila namna ya magonjwa magumu mazito. Nenda ukayatoe, nenda ukayahamishe, nenda ukayatokomeze kila aina ya magonjwa. Tunakataa Bwana, nyumba yako unaitamani kuwa nyumba ya sala, nyumba ya kukuabudu, nyumba ya kukutukuza, nyumba ya kukutana na wewe. Natamani kuyaona matendo yako, natamani kukuona Bwana, natamani kukuona Kristo. Ningependa kuviona viti hivi vimejaa watu. Natamani kuona kila mahali panakaliwa. Natamani kuona kila eneo la kanisa linatumika. Natamani kuona kila mahali panapata nafasi yake. Bwana tusipungukiwe, Bwana tusikoswe. Tupe siku ya kesho, tupe siku zote, tupe mwezi huu, tupe mwezi wa 11, tupe mwezi wa 12. Tunaamini Bwana wewe umetuajili, wewe umetupatia. Jihusishe Bwana, tupate vibali kwa mabosi wetu, tupate vibali kwenye kazi zetu, tupate vibali mioyoni mwetu, kwenye akili zetu, kwenye kila tulicho nacho, kwenye kila tunachokitamani, kwenye kila tunachokiwaza, kwenye kila tunachokiona, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba unayeishi, wewe ni Mungu unayetengeneza watumishi, wewe ni Mungu unayetengeneza mioyo ya watu. Tunatamani sana Bwana kuiona neema yako. Tunatamani sana kukuona Bwana. Tamani sana Mungu kuwa pamoja nasi. Bwana asante. Asante Bwana. Maana lile ambalo Mungu umependa moyo na maisha yetu tulitende, roho zetu haziwezi kutenda, akili zetu haziwezi kufanya, bali lile ambalo hatulipendi ndilo ambalo linatawala maisha na matakwa yetu. Bwana tukumbatie, Bwana utufunike katika neema yako. Ninakutukuza Bwana, ninakuinua Mfalme. Asante kwa pendo lako, asante kwa mamlaka yako. Ninakutukuza Bwana, asante kwa rehema, asante kwa nyumba zetu, asante kwa watoto wetu, asante kwa kanisa, asante kwa uongozi, asante kwa serikali, asante kwa kila namna, asante kwa mafunuo, asante kwa maono, asante kwa neema. Roho Mtakatifu katuhudumie, Roho Mtakatifu tuhudumie, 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 Roho Mtakatifu tuhudumie.
Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Bwana ukatuhudumie, Bwana ukatuhudumie, Bwana ukatutazame, Bwana ukatuguse, Bwana ukatusemeshe, Bwana ukanene nasi, Bwana ukajidhihirishe kwetu, Bwana ukajifunue nasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mfalme, wewe ni Mungu nyakati zote, vipindi vyote na kila wakati.
Kwa maana fadhili, kwa maana fadhili zako zadumu milele.
E Bwana ukanyenyekezwe, e Bwana ukajitukuze, we Bwana ukajiinue, wewe Bwana ukatende, wewe Bwana ukasimame, wewe Bwana ukaonekane katika jina la Yesu.
Amina. Baba, kwa maana fadhili zako
Zako zadumu
zadumu milele.
milele na milele.
Oh, tena imba kwa
Amina. Kwa maana fadhili
maana fadhili zako
zako zadumu
milele yote.
milele na milele. Amina. Funua kinywa chako, mwambie Bwana asante kukupa siku ya leo. Na kushukuru Mungu kuwa limbuko, na kushukuru Mungu kuwa mtu wa kwanza, na kushukuru Mungu utanikumbuka, na kushukuru Mungu kwa mema, na kushukuru Mungu kwa idadi ya watu hawa, na kushukuru Mungu kwa watu mbalimbali hata ambao hawakupata muda wa kuja, lakini kule waliko wanaomba, kule waliko wanaomba, kule waliko wanakutazama. Bwana asante kwa mwanzo huu. Bwana asante kwa pendo lako. Bwana asante kwa neema yako. Bwana asante kwa utukufu wako. Tunahitaji mabadiliko kutoka kwako Bwana, ukatupokee Bwana, ukatutazame. Rehema, baraka, nyimbo na kibali Bwana kikasimame katikati ya maisha yetu. Asante Yesu Kristo, asante Bwana, asante kwa neema yako, kwa kuwa Mungu tunakuomba, tunaamini, tunajua ya kwamba Bwana tuliyoyaomba yatakuwa yetu, nawe utayathibitisha katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tushiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Niwakaribishe kesho saa 12:30. Ratiba yetu ya maombi inaendelea. Waalike watu mbalimbali unaowaona, walete tu waje nyumba ya Bwana. Kuna kitu Mungu atafanya ndani ya hii miezi yote. Ninaamini kuna kitu Mungu anatenda, kuna vitu Mungu anarejesha. Mtaviona Mungu atakavyokuwa anavitenda kwenye kila siku kwenye maisha yako. Ukikwama kufika mahali ulipo, kumbuka saa hii, ingia mbele za Bwana, ungana na watakatifu ili Bwana akatende kinachowezekana kuwepo. Bwana akubarikie wewe na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende na amani ya Bwana, tubarikiwe sote.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Imba kuna e Baba,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna
Hakuna mwingine tena ila Baba wa
e Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba. Imba kuna
mwingine tena ila Baba
e Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa. Imba kuna
mwingine tena
e Baba ila Baba wa mbinguni. Wasa hakuna mwingine tena hebo ila Baba wa mbinguni. Hebo Wosa. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni,